Ndugu wanahabari, wadau na Watanzania wenzangu, jina langu ni Ferdinand Kabyemela, mkurugenzi wa masoko na mauzo Shirika la Posta Tanzania. Leo kwa niaba ya Tanzania Post Corporation na furaha kubwa kuutangazia umma wa Tanzania kuwa application yetu pendwa ya SwifPack imerudi rasmi sokoni. Baada ya maboresho makubwa ya kiufundi na kiuendeshaji, sasa SwifPack imerudi ikiwa imara zaidi, ya kisasa zaidi na yenye manufaa makubwa zaidi kwa abiria, madereva na wafanyabiashara kote nchini. Toleo jipya la SwifPack limeboreshwa ili kukidhi mahitaji halisi ya soko la Tanzania. Kwa sasa mfumo unafanya kazi kwa ufanisi na mawasiliano kati ya abiria na dereva yameimarishwa, mfumo wa malipo umerahisishwa na kuwa salama zaidi, huduma kwa wateja imeboreshwa, usalama wa watumiaji umepewa kipaumbele. Kwa kifupi, SwifPack sasa ni rahisi kutumia, salama na yenye uhakika zaidi kuliko wakati wowote ule. Kupitia SwifPack, wateja sasa wanaweza kupata huduma kulingana na mahitaji yao, kuanzia usafiri wa abiria, usafirishaji wa vifurushi, usafirishaji wa mizigo midogo na mikubwa, huduma za kuria kwa biashara na taasisi. Lakini vile vile SwifPack inatoa chaguo pana la vyombo vya moto kuanzia pikipiki, bajaji, magari madogo, magari ya mizigo ya uzito wa kuanzia tani 3 mpaka tani 30. Kwa hiyo inamaanisha mteja anaweza kuchagua chombo sahihi kulingana na ukubwa wa mzigo au aina ya safari anayohitaji kuifanya. SwifPack ni zaidi ya application ya usafiri, ni suluhisho mahususi kutoka Shirika la Posta Tanzania kwa ajili ya kuwawezesha vijana wa Kitanzania. Kupitia SwifPack vijana watapata fursa ya ajira, madereva watapata kipato cha uhakika, wamiliki wa vyombo vya usafiri wanapata soko rasmi, lakini vile vile wajasiriamali wanapata njia rahisi ya kufikisha bidhaa zao kwa wateja. Hii ni sehemu ya mkakati wa Shirika la Posta Tanzania wa kuchangia ajira, ubunifu na ukuaji wa uchumi kidijitali. Manufaa makubwa kwa madereva ni pamoja na makato madogo sana ya kutumia mfumo ukilinganishwa na majukwaa mengine yanayofanya biashara hii ya usafirishaji, lakini vile vile kutakuwa na upatikanaji wa bima ya afya kwa madereva, kutakuwa na fursa ya kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini vile vile kutakuwa na mfumo wa subscription model ya smartphone unaomwezesha dereva kupata simu janja kwa utaratibu wenye gharama nafuu. Lakini mwisho kabisa kutakuwa na malipo ya uhakika na yenye uwazi. Lengo letu ni kuhakikisha madereva wanafanya kazi katika mazingira bora, salama na yenye tija. Kwa upande wa abiria na wateja, bei ni shindani na za haki, usalama na ufuatiliaji wa safari umeimarishwa, huduma ya haraka na ya kuaminika, lakini vile vile ofa mbalimbali za kuvutia zinazoendelea kutolewa siku hadi siku, hizo zitakuwa zinawahusu wateja. SwifPack inakuja kama jukwaa linaloweka urahisi na ubora wa huduma mikononi mwa Watanzania. Wito wetu kama shirika la Posta ni nini? Leo tunatoa wito kwa abiria kupakua na kutumia upya application ya SwifPack, lakini vile vile madereva wajisajili kwa wingi zaidi, wafanyabiashara watumie SwifPack kwa usafirishaji wa bidhaa zao, lakini mataasisi na makampuni yashirikiane nasi katika kutoa huduma hii rasmi ya kitaifa. SwifPack imerudi na imerudi kwa nguvu zaidi. Kwa mara nyingine ninasisitiza kwamba SwifPack is back, better, smarter and more reliable than ever. Tunawashukuru sana Watanzania kwa imani yao kwa Shirika la Posta Tanzania na tunaahidi kuendelea kutoa huduma bora za kisasa na zenye manufaa kwa taifa. Vile vile, ndugu waandishi wa habari, nitumie wasaa huu kuwakumbusha wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba tuko katika wiki ya anwani za makazi na maonyesho ya teknolojia za posta. Kwa hiyo basi ni wito kwa Watanzania wote kushiriki, kwa watakaopata wasaa kufika kwenye kumbi za Julius Nyerere International Convention Center kuanzia siku ya Jumatano hapo Alhamisi, basi maonyesho na mawasilisho mbalimbali yatakuwa yanaendelea pale. Lakini kwa kesho mkoa mzima wa Dar es Salaam wataweza kuona road shows mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea ili tuweze kupata hayo manufaa ya anwani za makazi, lakini na vile vile kuweza kujionea dhahiri na shairi maonyesho ya teknolojia za posta. Nawashukuru sana, nawakaribisha sana Posta. Posta delivers better. Asanteni sana.